Kwingineko ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amesema kwamba Kenya haitababaishwa na kundi la al Shabaab alilolitaja kama kundi ambalo lina hofu na lililotawaliwa na uoga. Rais ambaye alikuwa akihutubu pale alipozuru hospitali ya kijeshi ya Forces Memorial hapa jijini Nairobi, ambako aliweza kuwafariji maafisa wa polisi waliojeruhiwa kwenye shambulizi la kigaidi lililotekelezwa katika kaunti ya Lamu, alisema kwamba katika mashambulizi yanayofanywa na wanamgambo hao wamekuwa wakiwalenga tu watu wasiokuwa na hatia badala ya kujitokeza hadharani na kupambana kiume. Rais Uhuru Kenyatta ambaye aliandamana na mkuu wa majeshi Samson Mwathethe alipongeza maafisa hao kwa juhudi zao katika kulinda taifa hili dhidi ya magaidi. Wakati huo mkurugenzi mkuu wa kitengo cha upelelezi Ndegwa Muhoro amefanya marekebisho katika kitengo hicho ili kuboresha hali ya usalama humu nchini. Takriban maafisa 50 wa kitengo cha upelelezi wamehamishwa kutoka maeneo yao ya kazi na kupelekwa maeneo mengine ili kuimarisha hali ya usalama. Miongoni mwa kaunti ambazo zimepata maafisa wapya ni wa CID ni Wajir, Garissa na hata Mandera. Aliyekuwa mkuu wa kitengo cha kukabiliana na magaidi ATPU Boniface Mwaniki kwa sasa ndiye afisa mkuu wa upelelezi katika kaunti ya Garissa, ilhali Said Baruk ndiye afisa mkuu wa upelelezi katika kaunti ya Mandera, huku Kerry Nyawida akipelekwa kaunti ya Wajir.
Neither shall we be intimidated by those cowards who choose not to fight in the open front but choose soft targets. And the mere fact that they choose soft targets means that they themselves are losing the war and they are seeking to cowardize us as a population. We will not agree.
We will fight this war to the very end to make sure that we make Kenya safe and sound again. We will follow them in the bush, we will follow them at sea, we will follow them everywhere they go until we make sure that they are out of our borders.